Wameshindwa kuwatetea wananchi kwa sababu viwango vya vibanda ni vikubwa mno. Vibanda ambavyo vinazunguka eneo linaloangalia stendi kuu, vibanda vya mbele, kila kibanda ambacho ni dabo wameweka shilingi 300,000, lakini vibanda ambavyo viko ndani ambavyo ni dabo wameweka shilingi 260,000 kwa mwezi. Lakini vibanda vya nje ambavyo ni single ambavyo viko juu ni shilingi 130,000. Lakini vibanda ambavyo viko single viko chini ni 150,000. Lakini vibanda ambavyo viko single viko ndani ni 130,000. Ukiangalia viwango hivi vya kodi ya pango kwa mwezi ni kubwa sana. Maana yake wananchi wa kawaida walio wengi watashindwa kuchukua vibanda hivi. Lakini ukienda kwenye vizimba wameweka shilingi 15,000 kwa mwezi. Navyo wanatakiwa waangalie namna ya kupunguza. Hawa madiwani nikimuunganisha na mbunge Mheshimiwa Kibaki, hawa wote hawajawatendea wananchi haki, kwa sababu kodi hii haijatoka serikali kuu. Kodi hii imetoka ndani ya baraza la madiwani. Kwa hiyo baraza la madiwani ndilo lenye mamlaka ya kuhakikisha inapunguza kodi kwa wananchi wake, si kuwakandamiza. Sasa ukiangalia masharti walioweka, masharti mengine yote yako sawa. Uwe na namba ya NIDA, hilo wala halina shida. Uwe na namba ya simu ya kwako ambayo imesajiliwa kwa namba ya NIDA, hiyo haina shida. Uwe na TIN namba, hiyo haina shida. Uwe na leseni, lakini leseni wamesema iwe hai. Swali hapa kwamba kuna mfanyabiashara au kuna mtu amezuka na amepata fedha, anataka kuanzisha biashara hiyo maeneo hayo, lakini hana leseni ila anahitaji kibanda. Maana yake kwa masharti ya halmashauri mtu huyo hataruhusiwa kuwa na kibanda maeneo hayo, kitu ambacho watakuwa hawajashirikisha wananchi vizuri. Lakini ukiangalia mazingira hayo ya leseni, leseni inapaswa kila mfanyabiashara awe nayo. Maana yake usipokuwa na leseni huwezi kuruhusiwa kuchukua kibanda. TRA wao wana jambo moja, inawezekana ukaanzisha biashara wakaja kukutembelea wakaangalia biashara yako inaendeleaje kwenye eneo hilo, wakaanza kukadiria kutokana na biashara yako itakavyokuwa inaendelea. Kwa hiyo tunawataka hawa madiwani na mbunge ambao wamepewa mamlaka na ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza A mpaka D, wananchi hao ndio wamewaweka hapo, wametokana na wananchi. Kwa hiyo wasiendelee kuwakandamiza wananchi kwa kuwatoza kodi kubwa. Sisi kama Chadema nataka niwape mfano na muuone. Tulianzisha miradi. Mradi wa kwanza tulianzisha vibanda vya uwanja wa mpira. Tukafunga mkataba na wananchi. Kodi yake ni shilingi 50,000. Shilingi 30,000 inarudi kwa mwananchi ambaye amejenga hicho kibanda. Shilingi 20,000 inakwenda halmashauri. Na tulipanga hivi kutokana na kuangalia uchumi wa wananchi wetu. Vile vile na vibanda vingine vilivyopo stendi na maeneo mengine. Lakini na mikataba mingine tuliyoingia na PKM pale alipojenga vibanda, lakini na alipojenga kituo cha mafuta. Siku zote lazima kodi Iwe rafiki kwa wananchi, lakini kwa wafanyabiashara, ili iwe rahisi hawa wananchi kulipa kodi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hili tunamuomba na tunamshauri mkuu wa wilaya, hii ni wilaya yake, tunamshauri aangalie hili jambo vizuri, lakini najua CCM wanakwenda kupoteza kura hapo na wanaenda kupoteza uaminifu kwa wananchi. Waende waliangalie hili, kwa sababu siku ya kufungua dirisha hilo ni kesho tarehe 19. Na kibaya zaidi, wameanzisha mfumo. Kuanzisha mfumo huu ni kwamba serikali iendeshe shughuli zake vizuri, kuleta mfumo kwa wananchi ambao wengi wao wengine hawajui kusoma na kuandika. Unawaambia waingie kwenye mfumo wa Tausi kupitia simu hii ili wajisajili na waombe vibanda kwa kupitia mfumo wa Tausi. Wangapi wanajua mifumo hiyo? Kwa hiyo halmashauri tunawashauri ni vizuri warudishe mfumo kama ambao sisi tuliuweka mfumo huo, kuandika maombi, watu waandike barua. Wakishaandika barua hizo, waajiri watu ama wale waliopo halmashauri kwenye mfumo waingize kwenye mfumo wa Tausi, ili iwe rahisi kila mmoja kuomba. Vizimba viko 144. Angalia wale wamama na dada zetu na ndugu zetu ambao wanafanya hizo biashara, kaka zetu na baba zetu na ndugu zetu wanaofanya hizo biashara. Hebu angalia wangapi wana smartphone ambao wataingia kwenye mfumo wa Tausi ili kuomba hivyo vizimba. Inawezekana kukawa na mpango ambao sio mzuri, lakini hata wafanyabiashara wengine wa kawaida, kwa sababu kutumia hii smartphone ni kitu ambacho si chepesi. Kwa hiyo tunawaomba halmashauri wakae watafakari vizuri kupitia kwa mkuu wa wilaya na watu wengine wanaohusika, waanzishe mfumo wa kutuma maombi ya kawaida, alafu halmashauri wao wataingiza kwenye mfumo wa Tausi. Baada ya hapo itaruhusu mtu kulipia shilingi 20,000 kwa ajili ya maombi haya. Kwa hiyo tunawaomba viongozi hao wafanye hivyo ili wahakikishe mfumo huu na ugawaji wa vibanda hivi unakuwa rafiki kwa watu wote, lakini isije kaonekana hapa kwenye ugawaji wa vibanda kuna ujanja ujanja, kwa sababu kuna mambo mengi tunayasikia ambayo mambo haya inawezekana mbele ya safari inawezekana yakawa ni kweli ama si kweli. Sasa ili kuondoa sintofahamu hizo, ni vizuri wakatengeneza mifumo ambayo ni rafiki. Swala la usalama ndani ya jimbo letu kwa sasa, usalama umekuwa ni mdogo sana, kwa maana kuna watu wawili wameuawa kata ya Turwa, lakini kata mbalimbali kuna watu wanaendelea kupigwa na vibaka, na mtindo huu umeenea. Lakini tuna askari, tuna viongozi mbalimbali ambao wanahusika kwenye masuala ya ulinzi na usalama, kulinda raia na mali zao. Jambo hili linaendelea kutoa wasiwasi kwenye mji wetu wa Tarime. Watu wanaibiwa, watu wanapigwa, watu wananyanyasika. Sasa mauaji yametokea, wamama wawili kata ya Turwa wameuawa. Tutafakari, tunaliomba jeshi la polisi si tu kuzunguka mitaani peke yake, waangalie haya, washirikishe viongozi waliopo maeneo hayo ndani ya mji wetu huu wa Tarime, washirikishe WDC, kwa maana madiwani wahusike kwenye WDC, Wenye viti wa mitaa wahusike ili maeneo yetu yawe salama. Na hili waandishi wa habari tuwape mfano. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa, nilikuwa diwani. Tulishirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha usalama unakuwepo kwenye maeneo yetu, na ikawezekana kwenye mitaa yote. Kwa nini sasa hali si shwari? Kwa nini viongozi hawashirikiani kuhakikisha mambo haya wanayakemea na kuyakataa kwenye mitaa yao? Tunawashauri wenye viti wa mitaa wasiwe waoga. Itisheni mikutano mikuu ya mitaa, zungumzeni na wananchi, washirikisheni wananchi kwenye mambo ya usalama na mambo mengine yanayohusu maeneo yao, kuhakikisha mambo haya yanapingwa na kila mmoja anayakataa. Na polisi kata kazi yake ni kuangalia usalama wa raia na mali zao kwenye eneo husika. Sasa hili ni muombe tena mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kuombe mkuu wa wilaya litazame hili kwenye wilaya yako. Mji wetu wa Tarime si shwari na mambo yanakwenda si mazuri. Ita wenye viti wa mitaa pamoja na madiwani pamoja na polisi kata wote na OCD, ita, kaeni nao, zungumza nao, wape majukumu ili waweze kuhakikisha mitaa yetu yote inakuwa salama. Na hili jambo likiendelea litaondoa amani. Na tuambie jeshi la polisi, mkuu wa wilaya na watu wengine, kumekuwa na tabia moja, na niwaambie na nyewe waandishi wa habari, mambo yanapokuwa yanatokea kama haya ya mauaji, ni mauaji yametokea, ni watu wamefanya ambao si watu wema. Isichukuliwe sasa Tarime, isichukuliwe sasa mkoa wa Mara, sio eneo la amani, si eneo salama la kuishi. Tunasema muhabarishe, lakini mjue matukio haya hata mikoa mingine yapo na yanafanyika, kwa sababu ni matukio ambayo hayakubaliki sehemu yoyote. Lakini pale yanapokuwepo mazuri ya Tarime yatangazeni. Na sisi kama Chadema jimbo la Tarime mjini tunakemea na tunalaani kitendo ambacho kimefanyika kata ya Turwa na hao wananchi kuuawa. Tunalaani kitendo hicho. Hatukubaliani na yote yaliyotokea. Tunalaani, tunalaani, tunalaani. Chadema hatuko pamoja na hao waliofanya hayo. Tushirikiane kupinga uonevu huo na mauaji haya, kwa sababu hayaleti taswira nzuri ndani ya mji wetu wa Tarime na wilaya yetu kwa ujumla.